Walipanda kwenye bodaboda zao walizokuwa wamekodi na kuondoka kwa njia ile ile ambayo nilikuwepo mimi. Walinipita bila kuniona kwa sababu mimi nilikuwa nimejibanza ukutani. Walipopita kwa kasi ya kimbunga, nami sasa nikajitokeza na kwenda moja kwa moja mpaka ndani ya nyumba ambayo nilikuwa nimepanga. Niliwakuta wapangaji wenzangu walikuwa na taharuki tu. Paulo, kwani kuna kitu gani ambacho umefanya huko? Ni tukio gani ambalo umefanya? Maana wamekuja watu watatu hapa sasa hivi, yani wao wanatoka tu na wewe ndio unaingia hapa. Wamejitambulisha kwamba wao ni askari, wametuweka roho juu kweli kweli, wakataka wavunje mlango kabisa. Tukawazuia kwa sababu baba na mama mwenye nyumba hawapo. Baba Eric hapa akaomba vitambulisho kama kweli wao ni askari, wakagoma kabisa kuvitoa na wakasema kwamba wanarudi tena baadaye. Kwani kuna kitu gani kinaendelea? Mbona umevimba hivyo? Mama mmoja jirani aliniuliza vile, na kila mpangaji alikuwa ananishangaa tu mimi. Nashukuru sana jamani, lakini wale sio watu wazuri kabisa, waliniteka mimi. Nilijibu vile na huko nilikuwa natoa ufunguo wangu mdogo wa mlango wa chumba changu ambao huu nilikuwa natembea nao wakati wote. Nilikuwa namwabashika kwenye suruali yangu kiunoni tu. Pole sana jamani Paulo. Pole sana, hata mimi nilikuwa nahisi kabisa kwamba wale sio watu wazuri. Tangu lini polisi wa kibongo akawa ni Muhindi jamani? Usikute ndio wale wale waliokuja hata siku ile kukupiga? Ama sababu itakuwa ni yule msichana wa Kihindi nini? Mpangaji mmoja aliuliza vile. Swali lake lilifanana kabisa na ukweli halisi. Nikamjibu kwa kutikisa kichwa tu, maana sikutaka kupoteza muda wa kupiga stori. Nikaufungua mlango wa chumba changu na kuzama ndani. Nilikuta kila kitu ambacho nilikuwa nimekiacha kilikuwa salama kabisa. Nikapekua pekua kwenye begi langu nikatoa leseni ya udereva, maana ndio nilikuwa nimeifuata muda ule, na vitambulisho vyangu kadhaa, na kisha nikatoka na kufunga chumba changu vizuri. Ufunguo nilimkabidhi huyu mama mpangaji mwenzangu. Jamani, mimi sitoweza kurudi tena hapa, kwa hivyo funguo naomba mpatie mama mwenye nyumba, na kila kitu changu pia humo na kikabidhi kwenu hapa. Hapa naona sipo salama kabisa na ninaweza kuwasababisha matatizo mengine tu nyinyi, wakati hamuhusiki kabisa na jambo lolote. Kwaherini jamani, nawapenda sana. Niliwaaga vile kila mtu na nilikuwa nimebeba begi langu la mgongoni. Wakaniaga wakiwa wanasikitika tu, na wakati natoka nilipishana na mama mwenye nyumba ambaye huyu alikuwa anaingia pale pia. Nilimsalimia akaitikia na kutaka kunisemesha, lakini sikumpatia kabisa nafasi hiyo. Nikakimbia haraka haraka kurudi kule kwenye gari ambako nilikuwa nimeliacha. Nilifungua mlango wa gari na kisha kuingia. Nilifunga mkanda wa gari na kushusha pumzi ndefu. Nilikuwa na wazo cha kufanya ili kupata ushahidi wa kuhakikisha namtia Arjun kwenye mikono ya sheria. Na wazazi wa Sari, kila mtu alikuwa anajua kuhusu uovu wa kijana huyo ambaye alikuwa anataka kumuoa Sari. Wakati nikiwa kwenye dimbwi zito la mawazo kama haya, nikasikia mlio wa simu ikiita kwenye viti vya nyuma. Nilipogeuka kutazama, nilikuta ile ile simu nyekundu ambayo hii ilikuwa inarekodi wakati nilikuwa napigwa na kutokana na Arjun kule kwenye jengo la ghorofa. Ilikuwa inaonekana ilikuwa imesahauliwa kwa bahati mbaya kwenye gari hilo, ama ilikuwa imeachwa tu na muhusika akijua kwamba atarudi tena kwenye gari. Ile simu nyekundu ya kupangusa kioo maarufu kama smartphone iliendelea tu kuita. Nikanyosha mkono na kisha kuishika. Nikatazama mtu ambaye alikuwa anapiga. Nilikuta jina lilikuwa limetokea Boss Arjun. Ilikuwa inamaanisha kwamba walikuwa wanampigia mwenzao ambaye walikuwa wamemwacha kwenye gari. Walikuwa nadhani bado yuko na mimi ili kusudi awapatie taarifa kama ameweza kunidhibiti. Hawakujua kabisa kwamba mwenzao nilikuwa nimemtupa kule kule barabarani, na walikuwa wamempita akiwa kando kando ya barabara ile nje ya mji. Nikaanza nipokee simu ile, lakini nikasita kwanza. Ikaita mpaka ilikata, na ilipokata kilichofuata kwenye kioo cha simu ile ilikuwa ni kuhitaji neno la siri, yani password, ili kusudi niweze kuifungua simu ile nione mafaili na kila kitu ambacho kilikuwa ndani yake, pamoja na ile video ambayo hii nilikuwa nimerekodiwa wakati nilikuwa napewa vitisho. Nilibaki tu nimetulia, niko najikuna kichwa changu, maana video ile nilikuwa nahitaji kama ushahidi dhidi ya Arjun, lakini bado nisingeweza kuifungua simu ile bila namba ama neno la siri, yani password. Kwa lugha sanifu ya Kiswahili zinaitwa nywila. Zilipita kama sekunde 30 tu, ile namba iliyoseviwa Boss Arjun ikapiga tena. Sasa ikabidi nichezeshe akili kuitumia simu ile kupata nitakachokuwa nahitaji kukipata, yani hilo neno la siri, kusudi niweze kuifungua simu ile. Ikabidi sasa nipokee simu ile, lakini nilikuwa najifanya kama mimi ndiye yule jamaa ambaye waliyemwacha kwenye gari, nikaondoka naye bila kujua. Halo? Niliitika vile kinyonge na huko nilikuwa najifanya kama nilikuwa na maumivu hivi. Vipi, uko wapi? Bado upo na huyo jamaa? Tuambie wapi umlipo tuje. Alizungumza vile huyu jamaa, na niligundua kabisa kwamba hakuwa ni Arjun mwenyewe.
Na alikuwa ni yule jamaa aliyekuwa na hii simu nyekundu ambaye huyu nilijua kwamba alikuwa ametumia tu simu ya Arjuni. Ndio, bado niko naye, ametoka kidogo hapa. Mimi nilikuwa nimejifanya kama nimezimia, lakini amenifungia ndani ya gari, nadhani atakuwa ameenda kuwaita polisi. Yaani sina ujanja kabisa hapa. Nilijibu vile na huku nilikuwa najifanya kama nilikuwa na hema hema kweli kweli. Huwezi kutoroka kwani usije ukaharibu kabisa mambo hapo. Jamaa aliingiwa na wasiwasi akiwa ameweka loudspeaker kwenye simu ili kusudi Arjuni pamoja na wenzake mwingine waweze kusikia mazungumzo hayo. Akampatia mwenye simu yake, yani Arjuni. Kwa makini sana kwenye kazi, sawa? Hauruhusiwi kabisa kututaja kwa polisi, tutakufanya kitu kibaya ukifanya hivyo. Arjuni alizungumza bila kwa Kiingereza, sikujibu kwa sekunde kadhaa. Yule jamaa mwingine alipokea simu na kisha kunitafsiria akijua kwamba mimi ni mwenzao yule ambaye alikuwa hajui kabisa Kiingereza. Sawa, sitaitoa siri, lakini kuna video ulirekodi ile, si ipo humo kwenye simu. Polisi wakikamata hii simu si tumekwisha wote sasa. Nilimwambia vile huyu jamaa ambaye ndiye mwenye hii simu nyekundu ambayo nilikuwa naitumia kuzungumza naye. Ifute haraka bwana, ifute, haitakiwi waione kabisa. Utatukamatisha bwana. Sasa neno la siri ni ngapi ngapi vile, nitajie basi ili kusudi niwashe simu ili niifute. Maana naona kabisa jamaa yule kule kwa mbali anakuja pamoja na polisi. Na mimi hii simu sijui kabisa neno la siri ni lipi. Nitajie basi kusudi niweze kufuta hiyo video. Neno la siri andika mzee wa dili kwa herufi kubwa haraka haraka, sawa, kisha futa kila kitu changu mo, ikibidi hata simu yenyewe itupe kabisa. Sawa basi nitawapigia baadaye, asante. Niliwajibu vile na kisha walikata simu na haraka haraka sasa nikaingiza hilo neno mzee wa dili kwa herufi kubwa kama ambavyo alikuwa amezungumza huyu mwenye simu yake, na ni kweli kabisa simu ilifunguka. Niliingia kwenye faili la picha pamoja na video na kisha niliiona kweli ile video dakika kadhaa wakati nikiwa napigwa na kuzungumza na Arjuni. Nikashusha pumzi ndefu za kushukuru na kisha nikatia simu hiyo mfukoni. Lakini mara nikakumbuka kuhusiana na Sari. Nikatoa simu yangu na kumpiga tena Sari, lakini jibu likaja lile lile kutoka kwa yule mdada ambaye simjui jina. Alikuwa anasema kwamba samahani, mteja unayempigia hapatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye, jiunga na vifuru. Nilikata pale pale simu ile mara baada ya kuona kwamba yule dada alikuwa anazidisha story sasa. Ni kwa nini Sari hapatikane muda wote kwenye simu yake? Atakuwa ameniblock ama atakuwa amepatwa na kitu gani? Nilikuwa najiuliza mwenyewe maswali nikawa nakosa kabisa majibu, lakini akili ikanijia kichwani mwangu na kujaribu kumpigia tena kwa namba nyingine ngeni nione kama atapatikana kweli ama alikuwa ameniblock. Nikachukua ile simu nyekundu ya yule jamaa nikaandika neno la siri na kuandika namba ya Sari ambayo hii nilikwisha ikariri kichwani, na kisha niliipiga nikiwa nabahatisha tu, na simu hiyo ikaanza kuita. Kama sekunde kadhaa wakati anakaribia kukata ilipokelewa pale pale. Halo? Nikasikia sauti ya Sari ya kinyonge, tena ilikuwa na kwikwi. Alikuwa anaonekana kama alikuwa analia tu ama alikuwa ametoka kulia mpaka kilio kikaisha kabisa. Sari? Nani mwenzangu? Mimi ni Paulo hapa nazungumza. Paulo, kwa nini lakini unanifanyia hivyo? Ulikuwa wapi siku zote na kutafuta ujibu meseji na simu yako haipatikani kabisa? Mbona unanifanyia hivyo jamani? Unanithamini kweli na kujua ni mambo gani ambayo mimi napitia? Alianza kunilaumu kweli kweli Sari, na alikuwa analia kwa kwikwi, lakini alikuwa anazungumza kwa sauti ya chini sana. Nadhani alikuwa anajificha asijulikane kama alikuwa anazungumza na simu ama alikuwa anazungumza na nani. Naomba nisamehe sana Sari, sijafanya makusudi kabisa. Mimi mwenyewe nilipatwa na matatizo makubwa sana na nilikuwa nakutafuta kweli kweli hivyo hivyo kwenye simu yangu. Nilikuwa nakupigia tangu jana upatikani, nimetuma meseji hazijibiwi, maana nilipewa ujumbe na mtu kwamba umepata ajali mbaya sana. Mimi ndio nilipata ajali mbaya ya gari? Ndio, lakini haikuwa kweli, ilikuwa ni mbinu ili kabla hata sijamaliza kuzungumza sentence yangu nikasikia kupitia kwenye simu ya Sari alikuwa anaitwa na baba yake. Paulo, kwa hili ingawa sitaki, lakini sina ujanja, maana nimefungiwa na baba, siwezi kutoka. Kesho naolewa na Arjuni kilazima, nitake nisitake. Nakupenda sana Paulo na nitazidi kukupenda Paulo, wewe ndiye ninayekupenda kutokea kwenye moyo wangu. Nakupenda pia Sari, na kuhakikisha hutaolewa na huyo na nitakuja kukuchukua mimi. Nilimjibu vile Sari. Haitakuwa rahisi kama ambavyo nafikiria Paulo. Unazungumza na nani wewe mwanamke? Mara nikasikia sauti ya Arjuni ikimuuliza vile Sari. Ilikuwa inamaanisha kwamba alikuwa ameshafika nyumbani kwake na Sari muda ule. Nazungumza na mwanaume ambaye nampenda kutoka moyoni mwangu, anaitwa Paulo. Sari alimjibu vile kijana huyo kwa hasira kweli kweli. Nilisikia mazungumzo hayo kupitia simu, maana ilikuwa bado haijakatwa. Lete simu haraka. Sitaki.
Sitaki, niache. Sari alikuwa anabisha vile. Nikasikia purukushani za kunyang'anywa simu ile baina ya Sari pamoja na Arjuni. Nilikata simu ile nisije nikamtia msichana huyo matatizoni, na kisha nikaitupia pembeni na kushika usukani wa gari nikaupiga piga kwa hasira kweli kweli, na kuhakikisha kwamba hautolewa na huyo jambazi na muhuni hata siku moja. Niamini mimi Sari, lazima nitakuja kukuchukua tu. Lazima utakuwa wa kwangu mimi. Mimi naitwa Paulo. Nilijiongelesha vile mwenyewe na huko nilikuwa napiga piga usukani kwa hasira. Nilikanyaga mafuta na kuliondoa gari kwa kasi ya kisulisuli pale pale. Niliondoa gari hilo kwa kasi kweli kweli nikiwa na hasira na kuliingiza barabarani, na huko nilikuwa nawaza na kuwazua namna gani ya kumnasua msichana huyu Sari kwenye mtego na janga zito lililoko mbele yake la kuolewa na mtu asiyemtaka kijana Arjuni. Nikaendesha gari kama sina akili nzuri, lakini nilikuwa sijui kabisa nilikokuwa nakwenda ilikuwa ni wapi. Na ndani ya gari nikasoma ile dira ya mafuta ilikuwa inaonyesha kwamba mafuta yalikuwa yanaishaisha, na mfukoni nilikuwa nimebakiwa na noti ya shilingi 5,000 tu pamoja na sarafu ya shilingi 500 ambayo hii sasa isingenifaa kwa chochote. Wakati nikiwa ndani ya gari hilo dogo la watu, simu ikaanza kuita tena. Alijoni alikuwa anapiga, nikakata na kisha kuibroko kabisa nambari yake asiweze kunipata tena. Nikatoa laini kabisa nisisumbuliwa kabisa na yeye, na kwa mkono mmoja nilikuwa naendesha gari, lakini sasa nikaona kwamba nakaribia kuzamikiwa na gari njiani. Nikaamua kulipaki kwa nyuma stendi moja ya daladala kwanza, nikiwa natafakari cha kufanya. Watu walikuwa ni wengi kweli kweli pale kituoni kwa mbele, mimi nilikuwa nyuma tu mwanzoni kabisa mwa kituo hiki cha daladala. Nilikuwa naogopa bughudha za magari ya abiria ambayo haya yalikuwa yanaendeshwa mara nyingi na madereva wengi waliokuwa wamekosa ustaarabu. Mara nikamuona teja mmoja akija na kisha kuinama kwenye dirisha la gari. Kaka vipi? Akanisalimia vile kwa sauti yake ya kibangi bangi, na huku alikuwa amelegea kweli kweli. Uraibu wa bangi ulikuwa umemla mpaka mwili wake ulikuwa umekondeana kweli kweli. Safi tu, niambie. Vipi uchukue abiria pale buku mbili mbili wanapata pale? Wanaenda wapi? Wengi wanaenda, akanitajia eneo ambalo alikuwa analifahamu mwenyewe. Sawa basi niitie waje. Nilimjibu vile huyo teja. Akaanza kuita abiria waliokuwa na kwenda kwa shilingi 2,000 mbili. Nikapiga mahesabu, nikiwapata hawa watano tu nitapata pesa ya kuweka mafuta ya gari walau kidogo. Abiria walikuja mbio mbio na kuingia kwenye gari kwa kusukumana. Waliingia watano nyuma badala ya wanne. Ikabidi sasa wadada wawili waliokuwa naenda kwenye safari moja wapakatane. Kwa hivyo nikajikuta nilikuwa napata abiria sita. Nikampatia ule teja sarafu ya shilingi 500 niliyokuwa nimebakiwa nayo. Akashukuru kweli kweli. Nikakanyaga mafuta kuwapeleka abiria hao, na ilikuwa ni jioni, giza linaingia. Sasa nikawatoza kwanza hela ambayo niliweka mafuta kwenye gari, na safari ikaanza rasmi kabisa. Nikawasafirisha abiria hao mpaka kwenye kituo cha mwisho kabisa ambacho walikuwa wanakwenda, ikiwa tayari saa 1 hivi inakaribia saa 2 za usiku. Nikaingia mgawani kula chakula na kunywa, na kisha nikarudi ndani ya gari, nikatafuta mahali pa maficho pasipo na kulipia pesa ya kupaki. Nikalipaki gari na kuanza kuchapa usingizi ndani ya gari, maana muda ule nilikuwa nimechoka kweli kweli, na kesho nilikuwa na mipango yangu kichwani ya kufanya kwa ajili ya Sari ambaye huyu harusi ama ndoa yake ilikuwa imepangwa kufanyika siku hiyo. Kutokana na uchovu nilikuja kuamka kukiwa kumepambazuka tayari. Niliwasha gari ikiwa ni saa 12 kasoro asubuhi, nikaliondoa na kisha nikaenda kuliacha kwenye parking moja ya kulipia. Nikalipia kiasi kidogo cha shilingi 2000 kwa masaa 12, na kisha nikaanza harakati za kufahamu nyumbani ambapo alikuwa anaishi Sari. Nilikuwa sijawahi kabisa kufika, lakini aliniambia tu eneo kwa juu juu. Nilipofika kwenye maeneo hayo ambayo Sari alishawahi kunielekeza ilikuwa ni saa 2 asubuhi. Maana nilikuwa nimezunguka kweli kweli, niliuliza sana nyumbani kwake na Sari, lakini bado sikupata kabisa majibu. Ndipo nikaliona gari moja ambalo hili lilikuwa ni gari la kisasa kabisa maalum kwa ajili ya kubeba chakula, maana lilikuwa na picha za vyakula vya Kihindi, lilikuwa limepaki. Dereva alikuwa dukani tu ananunua maji ya kunywa. Nikahisi kwamba lazima litakuwa linapeleka vyakula kwenye sherehe ya Kihindi kwenye mtaa huo huo tulivu uliokuwa na majumba makubwa makubwa yaliyokuwa na kuta ndefu na mageti makubwa. Mtaa wa watu ambao walikuwa wanajiweza kiuchumi ukiwa upo kimya kabisa, ni gari tu moja moja binafsi ambazo hizi zilikuwa zinakatiza tu pamoja na pikipiki chache sana. Nikaona sasa na watoto wa Kihindi walikuwa wanapita pita kwenye maeneo hayo. Yule dereva sasa aliporudi kwenye gari lake hilo maalum kwa ajili ya kubebea chakula cha Kihindi, na yeye mwenyewe sasa akiwa ni Muhindi, na mimi nikadandia kwa nyuma kwenye chuma kimoja, nikawa nashikilia nikiwa naning'inia tu wakati gari hilo lilikuwa linaondoka taratibu.
Na huko dereva alikuwa peke yake tu kule mbele. Nilining'inia vile vile nyuma ya gari mpaka lilipokaribia kwenye jumba moja kubwa la kifahari ambalo hili niliona kulikuwa na Wahindi walikuwa wanatoka na kuingia kwenye hilo jumba. Kulikuwa kumepambwa kwa mapambo na maputo, kumaanisha kwamba kulikuwa na sherehe. Nikajua kabisa kwamba moja kwa moja hapo ndio ambapo nilikuwa nataka kufika nyumbani kwake Nasari. Nikajirusha kutoka kwenye gari hilo na kisha kukaa nyuma nyuma. Nilikuwa nasoma mazingira tu ya kuingia ndani ya jumba hilo. Nilikuwa najifanya kama nilikuwa napita njia tu. Nilitulia kwa dakika kama 10 hivi na nikaliona gari dogo haisi ambalo hili lilikuwa ni zuri. Lilikuwa linasimama karibu yangu nami nikazuga kama nilikuwa nazungumza na simu hivi. Mlango wa kuvuta kwa nyuma wa gari hilo ulifunguliwa. Walishuka vijana wa kiume na wa kike ambao hawa walikuwa ni Watanzania kabisa kama mimi. Vaeni sare zenu haraka haraka sasa, dereva aliwaambia vile, na kisha walichukua nguo maalum za kipishi na kofia za kichwani. Walivaa haraka haraka juu ya nguo zao za kawaida na vitambulisho wakavaa shingoni na kutoka kwenda kuingia kwenye jumba hilo kupitia getini. Kutokana na kwamba walikuwa na haraka, wa mwisho akauacha mlango wa haisi hiyo wazi kabisa, wakati dereva wao ambaye ni Muhindi alikuwa amesimama nje ya gari upande wa mlango wake akimaliza kuvuta kipisi chake cha sigara. Nilitumia mwanya huo sasa kuingia ndani ya haisi hiyo ambayo ilikuwa na vioo vyeusi yani tinted, ambavyo mtu wa nje hawezi kabisa kumwona mtu wa ndani, lakini wa ndani anaweza kumwona wa nje vizuri kabisa. Nilikuta sare mbili zilikuwa zimebaki na kitambulisho kimoja. Kilikuwa na jina tu pamoja na nembo pamoja na mawasiliano ya simu ya kampuni hiyo ya kusambaza vyakula kwenye sherehe bila picha. Nilivaa haraka haraka na kisha kutoka kwenye gari hiyo. Ulikuwa unafanya kitu gani muda wote kwenye gari wakati wenzako wanatoka? Dereva huyo Muhindi akaniuliza vile. Nilikuwa nasikilizia kidogo, tumbo linaniuma bosi. Nilimjibu vile bila kugeuka nyuma, sija akanitambua kwa sura. Hebu simama, akaniamrisha vile, lakini sikumsikiliza kabisa. Nikafika getini na kisha kuonyesha kitambulisho kwa walinzi. Nilipitishwa na kuingia ndani ya jumba la kina Sari kwa mara ya kwanza kabisa, tayari kwa ajili ya kutimiza mpango wangu wa kuvuruga ile ndoa. Kwa mara ya kwanza kabisa niliingia ndani ya nyumba ama jumba kubwa la kina Sari ambalo hili lilikuwa limepambwa kwa mapambo ya kuvutia kweli kweli, na wageni hasa ndugu akiwa wameshaanza kuingia. Walikuwa wamesimama kwenye parking ya magari na wengine bustanini pia walikuwa wanazungumza na kunywa chai na vitafunio vyepesi ambavyo hivi vilikuwa vimeshaanza kusambazwa na wale wapishi na wahudumu ambao hawa nilikuwa nimevaa sare zao. Nikabaki nikiwa natembea haraka haraka nikiwa nawatazama tu. Hey, wewe mhudumu unashangaa kitu gani bwana? Hebu leta vitafuno hapa, hujui kazi yako ama? Mama mmoja wa Kihindi aliniambia vile kwa ukali kweli kweli nilipokuwa nimekatiza karibu yao wakati walikuwa wanazungumza tu na walikuwa wamesimama, walikuwa hawajapata chai na vitafuno bado. Samahani sana, nawaletea sasa hivi. Niliwajibu vile na huko nilikuwa nainamisha uso wangu chini, nilikuwa najifanya kuwanyenyekea na nikaondoka na mwendo ule ule, na huko nilikuwa nimeinamisha uso wangu chini tu. Nilikuwa naepuka kujulikana, lakini nikajikuta nilikuwa nagongana na mtu nikimgonga begani kutokana na kutembea kwangu nikiwa nimeinamisha kichwa changu chini. Sikumuona, nikainua uso wangu na kumtazama. Alikuwa ni mhudumu aliyevaa sare kama mimi akiwa amebeba tray ya vitafuno. Bro, una macho ama ni kipofu huoni au? Akaniuliza vile haraka. Sasa nikainamisha uso wangu chini, nilikuwa nampisha kidogo asije akanigundua kwamba mimi sio mmoja kati yao, ingawa nilikuwa nimevaa sare kama zao. Samahani sana kaka, nilimwomba radhi vile. Alafu mbona kama sura yako ni ngeni sana wewe jamaa, hebu geuka kwanza. Jamaa alikuwa anaonyesha wasiwasi kwangu. Mimi ni mfanyakazi mpya, nimeagizwa chai na vitafuno, nina haraka, nitarudi hapa. Nilimjibu vile jamaa huyo, na huko nilikuwa naharakisha kuingia ndani kwenye jumba kubwa kabisa. Nikapandisha ngazi nikimwacha jamaa huyo bado alikuwa amesimama tu akiwa ananikazia macho yake, na huko alikuwa ameshikilia tray lake la vitafuno kama kawaida. Nilipandisha ngazi haraka haraka nikiwa na sare zangu za mhudumu na mpishi, na mara ghafla mbele nilikutana uso kwa uso na Rauli kaka wa Sari ambaye huyu alikuwa anatokea ndani. Alikuwa anashuka kwenye ngazi hizo wakati mimi nilikuwa napandisha kuingia ndani. Haraka sasa nikatoa simu yangu mfukoni na kujifanya kama nilikuwa napokea hivi, ingawa ilikuwa haiiti muda ule. Niligeukia upande wa pili kijana huyo asije akaiona sura yangu akanigundua, ikawa ni balaa. Rauli alikatisha karibu kabisa na mimi bila kunitambua. Tulipishana, akanipita na mimi nikashusha pumzi ndefu na kugeuka kuendelea tuna safari yangu kuingia ndani kwenye hilo jumba. Lakini nilipopiga hatua tatu tu tangu tupishane na Rauli nikasikia sauti. Mhudumu? Nilisikia sauti ya Rauli alikuwa ananiita vile. Naam, nilimjibu vile. Niligeuka kidogo bila kumtazama usoni wakati yeye alikuwa anageuka na kunitazama. Njoo nikuagize hapa mara moja. Samahani, nimeshaagizwa tayari, tafuta mtu mwingine wa kumwagiza.
Nilimjibu vile na huko nilikuwa naendelea tu na safari yangu ya kuelekea juu. Unasemaje wewe, una maana kwamba hujui mimi ni nani katika hii nyumba ama? Nitakuonyesha, nisubiri hapo hapo. Alizungumza vile Rauli na huko alikuwa ananifuata nyuma nyuma, nami nikaanza kuongeza mwendo. Akanitaka nisimame, lakini sikusimama kabisa wala kugeuza uso wangu nyuma. Akaongeza mwendo na mimi nikaongeza mwendo haraka haraka. Akanisisitiza nisimame na kunipatia vitisho mpaka nikaingia ndani na kujibanza kwenye nguzo moja ambayo hii nilikutana na wageni wawili ambao hao walikuwa wamesimama wanazungumza tu. Niwaandalie nini tafadhali? Nikajifanya mkarimu kwa wageni wale. Ni glasi tu za juisi. Wakanijibu vile, walikuwa na tabasamu. Wakati ule Rauli yeye alikuwa anapita nyuma na kisha anaangaza angaza macho kulia na kushoto. Alikuwa ananitafuta mimi, lakini hakuwa na uhakika kama ndiye mimi, maana nilimpatia mgongo na kutoniona sura yangu mpaka sasa nilikuwa nazungumza na wageni. Rauli mwanangu, vipi, unatafuta nini tena? Hebu twende ukanipige picha huko. Mama mmoja mtu mzima alimshika Rauli, alipomkuta akasimama tu anashangaa shangaa. Anti, hapana, ngoja kwanza, kuna mtu namtafuta hapa mara moja. Unamtafuta nani? Mchumba wako nini? Hebu twende bwana ukanipige picha mimi mara moja. Mama huyu ambaye alikuwa ni shangazi yao alimshika mkono kilazima na kuondoka na Rauli, na ndiyo ilikuwa ni pona yangu. Niliachana na wale wageni ambao walikuwa ni mtu na mke wake, nikaendelea tu na safari ya kutaka kujua wapi alipo Sari. Nilikuwa naangaza angaza huko na kule kujaribu kusoma ramani. Nilikuwa sielewi kabisa wapi ambapo nielekee. Bibi harusi ndo tunaenda kumpamba hivi, lakini hata hajatabasamu kwa kweli. Amekasirika tu muda wote na analia tu muda wote. Inamaanisha kwamba hataki kabisa hii ndoa. Yaani ningekuwa ndo mimi ningefurahije? Yaani nakataa kuolewa na kijana msomi na tajiri ili wawe matajiri zaidi. Hapa kweli Sari amekuwa ni mjinga hapa. Nilimsikia dada moja wa Kihindi alikuwa anazungumza vile kwa mwenzake wakati wakipita karibu yangu akionyesha ni wapambaji wa bibi harusi. Nasikia eti ana mchumba mwingine kapuku huyo Mtanzania, na ndio maana hataki kabisa kuolewa na Muhindi mwenzake. Mwingine alijibu vile, na kwa mimi nilikuwa nawasikiliza tu. Nyinyi mmepewa kazi ya kwenda kumpamba bibi harusi ama kuzungumza umbea tu hapa? Mara nikasikia sauti ya mama wa Kihindi. Nilipomtazama alikuwa ni mama mzazi wa Sari. Wale wanawake sasa waliondoka kimya kimya, vichwa chini kwa aibu kuendelea na safari yao mara baada ya kukuta wakipiga umbea. Yule mama Sari akawasonya tu na kuendelea na safari yake, nami nikazugazuga tu na kuanza kuwafuata kwa nyuma. Niliwaona walikuwa naelekea kwenye chumba kimoja ambacho kilikuwa kimepambwa kwa pazia nzuri. Nikajua kabisa moja kwa moja lazima atakuwa yumo Sari humo. Ikabidi sasa nitafute mbinu ya kuwazuia wale wanawake walionitangulia wasiingie kabla yangu. Nikawasimamisha na kisha kuwadanganya kwamba yule mama wa bibi harusi aliyewafuma pale wakiwa wanamzungumzia bibi harusi anawaita na kwa maagizo alikuwa amesahau kuwapatia. Wanawake wale watano wakatazamana kwa wasiwasi na kisha kugeuza kurudi kule ambako walipotoka, kuitika wito huo feki ambao nilikuwa nimeutunga tu mimi. Hapo ndipo nilipopata fursa hiyo kuingia taratibu ndani ya chumba kile ambacho nilikuwa nimekikuta kipo kimya kabisa. Sari, niliita vile na huko nilikuwa na nyata. Nani? Sauti ya chini iliniitikia vile. Nilipotazama kwa mbele nilimkuta Sari alikuwa amekaa chini amefunikwa na nguo na huko alikuwa ameinamisha tu uso wake chini. Ni mimi Paulo, nilimwambia vile Sari, na huko nilikuwa nainua uso wake na kunitazama. Alishangaa kweli kweli mara baada ya kuniona. Paulo, sh, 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 sh. Nikamnyamazisha kwa kidole hivi. Umeingia jengiaje mpaka humo ndani Paulo? Ndio maana mimi nikaitwa Paulo na wewe ukaitwa Sari. Hilo niachie mimi. Vipi unaendeleaje? Ndio kama unavyoona hivi Paulo, ni heri usingekuja tu Paulo. Utajitia kwenye matatizo tu, mjui vizuri babangu wewe. Na ukoo wetu wote sio watu wazuri. Tafadhali sana nenda, ondoka, usije ukagundulika ikawa ni shida hapa. Hapana, mimi siwezi kabisa kuondoka bila wewe humo ndani. Paulo, ni ngumu sana kuondoka mimi humo ndani, usijidanganye hivyo. Kuingia ndio sawa umeweza, lakini kunitoa mimi humo ndani ndio sawa kabisa. Nitafanya tu chochote ambacho anahitaji wazazi wangu, sina namna. Lakini kaa ujue kwamba mimi nakupenda sana wewe na sio mtu mwingine yoyote ule. Sari alizungumza vile na huko machozi yalikuwa yanamtoka machoni na kutiririka kwenye mashavu yake, nikayazuia asidondoke mpaka chini. Nakupenda pia Sari, na ninakuahidi kwamba sitakubali kukuona unaolewa na mtu mwingine ambaye nimegundua uovu wake na nia yake mbaya ya kukuoa wewe. Kivipi unasema hivyo Paulo? Nitakwambia Sari tutakapotoka humo ndani, sawa? Nilimjibu vile na huko nilikuwa namkumbatia. Sari, sisi tupo hapa kwa ajili ya kukuremba upendeze. Mara nikasikia sauti za wale wanawake ambao nilikuwa nimewadanganya kwamba walikuwa wameitwa na mamake na Sari, walikuwa nafungua lile pazia na kisha kuingia. Kajificha Paulo, kajificha.
Wapi? Nenda kwenye kioo kile pale haraka. Sari aliniambia vile haraka haraka. Sasa nikaenda na kisha kujificha kwenye kioo cha ndani ya chumba kile, na kumbe chumba hicho ndicho chumba cha kulala pia cha Sari, maana niliona pia vitu vyake vingi kama vile nguo pamoja na picha zake kadhaa ukutani. Niliingia chooni na kisha kufunga mlango kwa ndani, nikatulia tuli tu wakati wale wanawake walikuwa wameingia chumbani kwa Sari na kuanza kumuongelesha hivi. Na dakika kama 5 zilipita, walikuwa wanaandaa vitu vyao kwa ajili ya kazi ya kumpamba na kumremba bibi harusi Sari. Mmoja kati ya wale wanawake ambaye alikuwa ni mnene, maana nilikuwa nawachungulia kwenye tundu dogo la mlango wa choo hicho cha ndani cha kisasa, tumbo lake liliunguruma na kisha alijamba pale pale. Manisha, hebu nenda chooni bwana ukapunguzwa na tunukishia tu hapa bwana. Tatizo napenda sana kula wewe. Wenzake walimfukuza vile. Kwani nyinyi hamli chakula? Kujamba si kawaida tu jamani, alilalamika vile mwenzao, na kisha alianza safari ya kuja huku kuchoni ambako mimi nilikuwepo. Alikuwa anatembea mwendo kama wabata kutokana na unene wake mkubwa ambao alikuwa nao. Nilibaki nimetoa macho tu nikiwa sielewi kabisa cha kufanya. Ilikuwa ni mara baada ya mwanamke huyo kuanza kuja huku chooni ambako Sari alikuwa ameniambia kwamba nije nijifiche. Sari alikuwa anatamani kumzuia lakini alikuwa anashindwa kabisa. Alibaki tu ameziba tu mdomo wake, maana ni yeye ndiye aliyekuwa anajua kwamba mimi nipo ndani ya choo kile. Ikanibidi sasa nifungue komeo la ndani taratibu na kuchangamsha akili cha kufanya. Nilipanda kwa juu kwa kujishikisha mguu mmoja mashariki mwingine magharibi. Nilikuwa nimechana msamba na mkono mwingine mashariki na mwingine magharibi, na kwa kuwa choo kilikuwa ni kidogo, miguu na mikono yangu vyote vilikuwa kwenye pembe nne za ukuta za choo. Nilikuwa nimetulia tu juu ya choo hicho nikiwa natazama kwa chini kama Spider-Man tu. Yule mwanamke mnene aliingia chooni bila kutazama juu kulikuwa na kitu gani, kwa sababu alikuwa na haraka, maana tumbo lake lilikuwa linamsumbua, lilikuwa linamwaibisha kweli kweli kwa miungurumo mbele ya wanawake wenzake. Moja kwa moja alikaa kwenye choo cha kukaa na kisha kuanza kushusha mzigo na kwa makombora ambayo alikuwa anayetoa yalikuwa nasikika kwa kishindo. Nikiwa kwa juu nimegeuza uso wangu pembeni tu nisimtazame mpaka alipomaliza. Alinawa na kisha kufurashi choo kile, na kisha alitoka taratibu na kurudi walipokuwa wenzake, nami nikapata uweni na kushuka taratibu juu ambapo nilikuwa nimepanda, na huku miguu pamoja na mikono vilikuwa vinauma kweli kweli kwenye maungio kutokana na kutanua sana miguu ile. Nikarudi na kisha kuchungulia tena. Nilimuona Sari alikuwa anageuka geuka kutazama huko chooni ambapo mimi nilikuwepo. Alikuwa haamini amini kama kweli huyo mwanamke ameingia chooni bila kuniona mimi. Samahani nakuja, aliwaambia vile wapambaji ambao walikuwa wameshaanza kumpodoa na kumpamba kama bibi harusi. Aliinuka na kisha kuja huko chooni ambako nilikuwepo mimi. Alikuwa anajifanya kama alikuwa anakuja kujisaidia. Aliufungua mlango na kisha kunikuta na kisha akafunga kwa ndani. Paulo, amekuwaje kwaje tena mtu amekuja na hajakuona kabisa huko chooni? Nilipanda huko juu. Nilimwonyesha kwa kidole akawa anatazama juu na kisha akashusha pumzi ndefu na kunitazama. Hakuishia hapo Sari. Kwa mara ya kwanza kabisa Sari akanibusu mdomoni na huku alikuwa amefumba macho yake na kisha akanishika bega. Huenda hili lilikuwa ni busu langu la mwisho kabisa kwako Paulo, na wewe lako lilikuwa ni la mwisho kabisa kwangu. Nakushukuru sana kwa yote Paulo. Sari alizungumza pale na huku alikuwa anageuka na kuondoka taratibu, nami nikamshika begani na akageuka kunitazama. Naomba uamini maneno yangu kwamba hili halitakuwa busu la mwisho kwangu na halitakuwa busu la mwisho kwako pia, bali huo ndio utakuwa ni mwanzo wa mapenzi yetu yasiyokuwa na mwisho. Sari, sawa? Nilimwambia vile Sari, lakini akanitazama tu kiunyonge, akionyesha kabisa kwamba hana uhakika kama ahadi yangu hiyo itatimia. Alitoka chooni na kisha kurudi kwa wale wanawake wenzake waliokuwa wanaendelea tu kumpamba. Aliingia mama yake na Sari chumbani na kuwataka waharakishe, maana mchungaji wa dini yao ya Kihindi alikuwa ameshafika kwa ajili ya ibada ya ndoa. Walianza kumpamba na kisha kumremba vizuri kwa takriban lisaa zima. Wakamaliza na kumvalisha mavazi yake mazuri ya harusi, gauni moja refu na nzuri la Kihindi lililokuwa na urembo mwingi, na uso wake ulikuwa umefunikwa akiwa na vitu vya thamani vingi kwenye mwili wake ambavyo hivi vilikuwa vinazidisha na kuonekana akiwa ni mrembo maradufu zaidi. Na kisha akamwinua na kuanza kutoka naye chumbani taratibu, maana bwana harusi ambaye ni Arjun mwenyewe alikuwa ameshafika na mchungaji wa dini ya Kihindu, na aliyekuwa anasubiriwa ni Sari tu ambaye huyu ndiye aliyekuwa anatolewa sasa chumbani kusudi ibada yao ya ndoa ikaanze. Sari aligeuka na kisha kunitazama. Nilikuwa chooni kule kule, na mimi nilimchungulia kupitia kwenye tundu la mlango. Akainamisha uso wake kumaanisha kwamba alikuwa ananiaga. Nilimshuhudia msichana Sari alikuwa anatolewa kwenda nje sebuleni kwa ajili ya ibada ya ndoa, nami walipotoka tu sasa nikatoka muda ule ule ndani ya choo kile cha ndani Nikajikuna kichwa tu, lakini ghafla mlango wa chumba kile ukafunguliwa muda ule ule. Nikamshuhudia mama yake na Sari ambaye huyu alikuwa ameingia mbio mbio. Ilikuwa inaonekana kuna kitu muhimu cha Sari kilikuwa kimesahaulika chumbani na kilikuwa kinahitajika kwa ajili ya ibada. Nikashindwa kabisa kuwahi kujificha na kukutana naye uso kwa uso.